Leo ni ufunguzi wa duka kubwa sana hapa Tanzania. Of course mimi nimekuwa surprise baada ya kuona duka hili. Na leo tuko na the owner mwenye au CEO wa Inauzwa. Nadhani atatuambia vizuri kuhusiana na duka hili, inahusiana na nini na deal na nini. Bana, mambo vipi?
Shwari, nakuaje?
Mzuka kabisa.
Safi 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 safi.
Okay, hongera kwanza kwa ufunguzi wa duka kubwa, na ningeomba tuambie hili duka lina deal na nini ili kwa Mtanzania ambaye anatucheki sasa hivi aelewe sasa ni kitu gani anaenda kukipata kupitia Inauzwa.
First of all, Inauzwa ni brand ambayo ina deal na vitu vya electronics. Yaani tumebase sana kwenye masuala ya electronics, ingawa sasa hivi kuna ki segment kidogo ambacho tumekiongeza ambacho kwenye duka letu sasa hivi ukija utapata huduma bora kabisa. Kwa mfano kuna swala la repair, kuna swala la uuzaji wa products ndogo ndogo, namaanisha accessories, pamoja na lounge. Kuna lounge hapa kwa ajili ya kama watu wanafahamu Grano pale, unaweza ukaenda tu umechill zako na laptop yako unafanya kazi zako, au unaweza ukapata kinywaji pale nini safi. Kwa sio lazima tu uje kununua accessory, pia unaweza ukaja ukachill, it's okay pia.
Okay, umezungumzia lounge. Kwa mtu ambaye anaangalia akipita hapa karibu akiona duka hili atakuwa anashtuka sana akisema bidhaa labda zitakuwa gari na vitu kama hivyo. Bidhaa zenu zikoje na mtu akitaka kulipia kifaa chake anakuwaje?
Kwenye masuala ya bei kwa kweli hakijabadilika kitu, kwa sababu tumekuwa kwenye industry kwa miaka 7 nadhani mpaka sasa. Kwa hiyo wanaotufahamu bei zetu ni zile zile, kwa hiyo hamna shida kabisa. Kwenye bei zitakuwepo vile vile kama zilivyokuwa mwanzo, ila tumeongeza tu quality ya service zetu pamoja na changamoto zile ambazo I mean, wanaita nini zile maoni pamoja na maoni ya wateja wetu tumeyasikiliza na kwenda kuyatatua. Kwa hiyo ikiwemo kuongeza jengo, kuongeza sehemu ambayo watu wanaweza yani jengo linaweza likahold watu wengi zaidi kuliko mwanzo. Pia upande wa repair tumeweka eneo kubwa kwa ajili ya repair na tuna store nzuri ya kisasa na yeah, everything.
Okay, umezungumzia sehemu ya kupumzikia, sehemu ambayo anaweza kupata vinywaji. Sasa hivyo vinywaji napata free au kuna kitu nachangia?
Inategemea na huduma ambayo unakuja kupata.
Okay.
Yeah, kwa kutakuwepo na huduma za VIP na huduma za kawaida. Kama huduma ya kawaida utahudumia kawaida kama ilivyokuwa ukifanyiwa kwenye jengo letu la mwanzo, lakini kwenye VIP unaweza ukapata vinywaji, utapata sehemu nzuri ya kupumzika, utapata na huduma bora kwa spidi ya juu. Ya, kama ni VIP manake hata kama umekuja kuleta simu yako itengenezwe, itabidi ipelekwe kwa mtu ambaye anafanyia kazi za VIP, kwa sababu hatutegemei kwamba anakuja labda Diamond hapa afu namweka pale na ndugu zetu anakaa kama nusu saa nzima anakaa tu anashangaa shangaa, hapana. Kwa hiyo ata pay extra, lakini atafanyiwa kazi yake kwa muda mwafaka ambao atapewa na wahudumu wetu.
Kwa Mtanzania ambaye hajui maduka yenu ambako yanapatikana, nataka umwambie ni sehemu gani yanapatikana.
Ofisi yetu ya mwanzo ilikuwa ni hapa hapa Mwenge Mpakani, kwa wanaofahamu ni hapa Mwenge Mpakani karibu na sehemu ya Vinyago. Na kwa sasa hivi tumeingia upande wa opposite. Of course pale pataendelea kudumu, lakini tumehamia upande wa opposite karibu na Karabash. Karabash. Ya, ukifika tu Karabash pale kuna jengo jeusi, nadhani ndio jengo jeusi peke yake. Kama sio Tanzania basi kwenye huu mtaa ndio jengo jeusi peke yake ambapo ndio utaweza kupata, kuna logo kubwa pale ya Inauzwa. Yeah.
Labda tumeona huu upanuzi ambao umefanyika leo hapa. Na Inauzwa ni kitu ambacho kinakuwa. Kuna kesho, kuna kesho kutwa. Tutegemee kuona Inauzwa ikiwa inatembea mikoani pia.
Naam. Nisingependa kuzungumzia hilo kwa sasa kwa sababu sisi tunapendaga kufanya vitu kwa uhakika zaidi. Yeah. Kwa hiyo kama of course ndoto zetu ni kwamba tuwe na hizi repair shop, kwa sababu repair sasa hivi ni changamoto kwa maeneo mengine mengine, kwa sababu ukizungumzia kwenye upande wa iPhone sisi tunafanya repair ya iPhone kama ufahamu, ni iPhone peke yake, lakini tunatarajia kuongeza hapo mbeleni. Ila kwenye upande wa iPhone, iPhone zimekuwa ni simu nyingi sana kwa sasa hivi. Shida inakuja ni kwenye upande wa repair. Sasa tuna mpango wa kuwafikia watu wengi wengi na zaidi. Cha kwanza na cha muhimu kabisa ni kwamba ni lazima kwanza tuicover Dar es Salaam yote, tukihakikisha kwamba Dar es Salaam sasa sisi ndo tunashindwa. Yaani wateja Wamekuwa wachache. Hapo sasa ndo tunaweza tukaenda sehemu zingine, Mungu akisaidia.
Tuhuma sana, inauzwa kwenu nyinyi ikoje?
Inawezekana, inawezekana. Unajua kila mtu ana njia yake ambaye amechagua kupita. Kwa wanaonifahamu mimi, of course sifahamiki kwa watu wengi sana, ila kwa wachache wanaonifahamu nadhani watakuwa na jibu hili swali. Huwezi ukafikia malengo ambayo nimejaribu kufikia kama ningekuwa ni mtu wa namna hiyo. Kwa mara ya kwanza toka nizaliwe, kwa mara ya kwanza nilienda klabu nikiwa China. Kwa mara ya kwanza, na yenyewe nilivutwa na rafiki zangu. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu mimi najitahidi kuviavoid, ila vile ambavyo vina umuhimu naweza nikafanya. Kama havina umuhimu sana na viavoid. Kwa hiyo si mtu wa namna hiyo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba dada zetu wenyewe ndo wanajiweka kwenye 18, sio kwamba nyinyi mnahangaika nao.
Siwajui hao dada zenu si kama wamejiweka. Sijawahi kuwaona kwa
Kwa muonekano ni kijana mdogo sana. Kwa mtu akikuangalia anasema huyu ni kijana mdogo ambaye hawezi hata kumiliki mjengo huu hapa. Nataka uniambie inspiration yako, who inspire kufanya hiki ambacho unakifanya na kitu gani unawaambia vijana ambao wako mtaani wanataka kufika hapa ambako wewe umefika?
Cha msingi, sorry. Cha msingi umri hau determine what is on your mind. Kwa hiyo kuna watu wengine ni wadogo, wako vijana wengi wadogo wanafanya mambo makubwa, ni inategemea na wewe umechagua lipi. Mi kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeviavoid ambao wao wanavifanya na mimi siwezi nikavifanya, kwa hiyo mimi nimechagua hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila mtu anaweza kufanya kitu chochote ambacho anataka kukifanya, ile hali tu akiamua kufanya kwa moyo wote na akakipambania haswa. Yeah.
Okay, labda inauzwa.
Naam.
Nilitaka nijue kwamba kwa mara ya kwanza ulianzaje, yani wazo la kwanza kama ulikuwa ni simu zako ulikuwa unaanza kuuza binafsi, biashara ikakua, ulianzaje na mpaka sasa hivi mtaji umefika kiasi gani na plani zako zikoje?
Nilivyoanza nakumbuka simu yangu ya kwanza kuiuza na simu yangu ya kwanza kuimiliki na simu yangu ya kwanza kuinunua ilikuwaga ni Nokia 55, E55 nadhani. E55 ambao niliuziwa 35,000 na dada mmoja hivi kule Tegeta, wakati naishi Tegeta, Nivo, anaitwa Nivo. Namshukuru sana yule dada. Na nilifanya tu nilifanya kwa sababu nilikuwa na shida zangu. Lakini baadaye nikapata hela nyingine, nikaamua kununua simu nyingine. Kwa baada ya kununua simu nyingine nikajikuta mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu akaitaka ile simu. Kwa hiyo nikamuuzia pia. Nikaenda kununua simu nyingine. Umeona? Kwa hiyo ndio biashara ikaanzia.
Maana yake ni the most valuable contribution. Mtu ambao tunajua contributions zimetoka kwa watu wengi na we acknowledge that, asanteni sana, lakini kuna the most valuable one ambayo inauzwa or the mega one would like to acknowledge today. So mgeni rasmi, nimekupa fursa ya kutufungulia bahasha na kututajia who is the most valuable contributor for Inauzwa.
The most valuable contribution is going to Mr. Ansi Masika.
Jamani, hamjambo? Marahaba. Ninashukuru kwa uwepo wenu, pia ninashukuru kwa sherehe hii. Ilikuwa kama ndoto, lakini tumeweza kufanikisha. Ninamshukuru pia mwanangu ambaye ndiye aliyekuwa mwenye ndoto, lakini akaweza kufanikisha hili jambo. Tulikuwa bega kwa bega mpaka hapa tulipofika. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu, Lakini pamoja na kujipa moyo, pamoja na watu wengine kushiriki, pamoja na watu wengine kutusaidia, ninashukuru kwa hilo, kwa wote ambao waliweza kutupa ushirikiano. Pia ninawashukuru wafanyabiashara wenzake ambao mmekuwepo leo kwa ajili ya kushirikiana naye kwenye sherehe hii ya uzinduzi wa hili jengo. Ninaomba muendelee kushirikiana naye kama mlivyofika eneo hili. Kwa hiyo muendelee kushirikiana naye vivyo hivyo. Nawashukuru, asanteni sana.
Asante sana mzee, asante sana. Jamani, mzee wetu ndo the minds behind jengo hili. So just in case na wewe kesho kuna kachochote kitu, I think namba zake zitakuwa available. Asante sana mzee. So our next award itaenda kwa ultimate client. As much as we acknowledge and special thanks to customers wetu wote kwa kutusupport kwa kila hali, lakini we would like to acknowledge one of the client ambao ni a little bit ultimate na ata represent clients wengine wote kwenye award hii. So ataenda kupresent award hii ni Msomi pamoja na Saidi. Naomba mje mbele kupresent award ya ultimate client.
Kabla sijafungua awadi hii, naomba tu niseme maneno machache kwa alichokifanya Bwana Van. Kama ni kumtunza, basi tungemtunza fedha nyingi sana, lakini kwa sababu ya aina ya event tuseme tu bwana, hongera sana, umetufungua vijana wengi sana, umefanya tuone baadhi ya mambo sio watu wazima hivyo, hata vijana tunaweza.
Hongera sana.
Kwa kipekee nikupongeze sana mkuu, hongera sana.
Well, hello. Yes, na award hii inaenda kwa Mr. Herman. Popote ulipo, tungependa usogee mbele.
So kwa taarifa fupi zilizotufikia ni kwamba Mr. Herman alishindwa ku make it hapa na ametoa nani zake na tumezi acknowledge na kuzipokea. I think award yake hii Mr. Saidi nitakupa ni ya ku acknowledge wale key partners ambao wamekuwa wakishirikiana na Inauzwa as a company bega kwa bega na kuhakikisha mambo yao yote yanaenda sawa, wakisaidiana kwenye mambo mbalimbali ya kibiashara, ya kimawazo na ya kichangamoto vile vile. So award hii naomba ataipresent Bwana Brandon na Bwana Daudi. Karibuni mbele.
Oh, habari za sasa hizi. Kwanza kabisa kabla hujaanza kutangaza awadi hii, tungependa kwanza kumpongeza sana ndugu yetu, kaka yetu, brother wetu Vanny Boy kwa hatua kubwa aliyopiga mpaka kufika hapa, kwamba anaipeleka hii game yetu na biashara zetu to the next level kama wanavyosema. Hongera sana brother. Awadi hii inaenda kwa watu wafuatao. Mimi ningependa kuwataja majina kadhaa na ndugu yangu ataendelea majina kadhaa. Jina la kwanza linaenda kwa Rocha, Don Rocha. Jina la pili linaenda kwa ndugu yangu mfanya biashara mwenzangu Feche Blizo Fela.
Awards nyingine inaenda kwa Mapipa, na mshindi wetu mwingine ni Fabian Sentala.
Kama nilivyosema before, dogo lazima amfikirie mtu kama huyo, kwa sababu muda mwingi, story fupi kidogo, mdogo wangu kuna kipindi alikuwa anataka kununua gari, nikamwambia mdogo wangu, hiyo hela fanya ufanye biashara kwanza upate faida ndio uje ununue gari kali kuliko. Nadhani mafanikio mmeona. Before hajanunua gari kafanya mambo. Mimi nadhani nimeishia hapo.
Nashukuru sana Bwana Vanny Boy, nashukuru sana.
Okay, Bwana Rocha hajaweza kufika. I think Daudi tunakupa jukumu hilo la kuhakikisha Bwana Rocha amepata awadi yake na picha moja kali sana. Usije ukasingizia kamera kwa sababu uko na watu wenye hivi vitu. Kwa hiyo tutaposti ili kuweza kuonesha audience sana sana. Asante sana Bwana Fabi. I think historia fupi ni nzuri, na hata hii discussion tumekuwa tukiwa nao kijiweni kwamba je, ni shilingi ngapi ukiwa nayo, pasenti gani ndio inabidi ununue gari kwenye hela yote uliokuwa nayo? Wengi wakasema inatakiwa 10%, lakini tukija kwenye uhalisia, personally labda nina gari la milioni 10 lakini 400,000 tatizo. Kwa hiyo it is fine, tunafuata mfano na tutaendelea. Probably hata hiyo nchi nyingine na mafanikio yake, kwa sababu watu wangu wa Arusha wanasemaga ukiitwa mahali huendi na nyumba, unaenda na exactly. Haya, ladies, beautiful ladies waje kupresent award hii for a special reason. I think I have some names, lakini kama watakuwa hawapo nita suggest wengine randomly hii. And I think Zakia and your friends, will you come on stage kwa ajili ya kupresent award hii? And it is a very special award to each and everyone ambao wamehudhuria hapa na Inauzwa family kwa ujumla. Karibuni sana. So kabla haujataja award hii, ningependa kusema award hii ni ipi. Hii award inaitwa the MVA. Maana yake ni the most valuable associates. I think watu ambao wako kwenye hii industry ya devices na electronics wanakuja wote tunaelewa kwamba kuna wale watu ambao wako on the other side, lakini huwaga wao wanapambanaga, I mean, kwenye ofisi tofauti tofauti katika kuhakikisha wana link ofisi na wateja na kujaribu kutengeneza relationship kati ya ofisi na watu wa nje kwenye kupambana na kupata wateja na kuhakikisha movement za kibiashara zinaenda vizuri. Kwa hiyo hii award inaenda kumacknowledge the most valuable associate ambao amekuwa ni mpambanaji kwa niaba ya ofisi na amekuwa akirepresent ofisi popote alipo na amekuwa mchango mkubwa sana kwenye ofisi. So kindly naomba niwakaribishe muweze kusema award hii.
Habari za usiku jamani. Let me go straight. Hii award inaenda kwa mpambanaji. Anaitwa Shanta Latino. Shanta, get your baby here.
I think sasa hivi mnaelewa kwa nini tumejaribu kusema ladies waje kupresent. Sukari ya warembo. Yeah. Shante, itabidi uwe Mwislamu ili upate nafasi ya wanne, ningekushauri, lakini karibu sana utupe maneno machache.
Karibuni sana wageni waalikwa, habari ni zenu za jioni. Nashukuru sana kwa hiyo award bwana Vanny. Kikweli Vanny kanijenga, kanikuza, kanitoa sana kimaisha, kwa hiyo namheshimu sana. I really respect him. Na anaweza kawa mmoja wapo wa watu muhimu sana katika mafanikio yangu. Kwa nashukuruni sana, sikutegemea kabisa kwamba naweza nikapata award kama hii. Nashukuru sana Vanny.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.